Kuhusiana na wakati wa mwisho. Mwambie jirani yako, muulize yani, unafahamu wakati wa mwisho? Sasa tatizo mmeuliza kabla sijamaliza swali. Niliweka koma sio nukta. Muulize, unafahamu wakati wa mwisho ulianza lini? Bwana asifiwe. Amesemaje? Jose amesema ajui. Najua Jose ni mwanafunzi shapu, kwa hiyo atasema tu, lazima atasema. Na karibuni sasa tujifunze wakati wa mwisho. Kitabu cha Danieli na Ufunuo, kama ambavyo tulikitazama wakati uliopita, leo ndo tunakwenda kukitazama tena. Kituambie wakati wa mwisho ulianza lini? Ndilo somo letu. Naomba ujitahidi kwamba tutakapokuwa tunamaliza kipindi chetu mchana wa leo, ondoka na pointi hii, wakati wa mwisho ulianza lini, ili tunaposoma neno la Mungu, tunaposema tuko wakati wa mwisho, uweze kufahamu bayana kwamba huu wakati wa mwisho ulianza lini na unaisha lini, wakati wa mwisho. Kwa hiyo somo letu linakwenda kutupeleka hapo kwenye wakati wa mwisho. Lakini kabla sijaingia katika somo hili la wakati wa mwisho wa leo, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye somo lile lililokuwa limepita. Kama utakumbuka bayana, kabla ya Sabato, somo lililokuwa la siku ya Ijumaa, pale tuligundua kitabu cha Danieli kwamba Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja, kitabu ambacho kinamwelezea mwingine na mwingine kinamwelezea mwingine, kitabu ambacho kilikuwa na lugha moja, kitabu ambacho kimeelezea matukio ya kufanana. Na hivyo basi nikukumbushe kwamba kitabu cha Danieli kinazo njozi nne. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema njozi ngapi? Njozi nne. Njozi ya kwanza ya kitabu cha Danieli inapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Hapo unakuta, hiyo ndiyo njozi ya kwanza. Unakuta Danieli akiongea habari ya ndoto ya mfalme Nebukadneza na namna jinsi ambavyo ile sanamu ambayo alionyeshwa Nebukadneza akakosa majibu ya ndoto ile, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akawatumia watu wake wakatoa tafsiri. Haleluya. Njozi ya pili inapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya 7, na yote hiyo unaipata hapo, ni njozi ya pili ya kitabu cha Danieli. Lakini kumbuka katika sura ya 3 kuna mmoja amewahi kuhukumiwa akapata rehema mbele za Bwana. Lakini katika sura ya 4 na 5 kuna mmoja ambaye amewahi kuhukumiwa akapoteza kabisa maisha. Hapa namzungumzia nani? Namzungumzia mfalme Belshaza ambaye aliuona mkono wa Bwana siku ile usiku wa manane, wakiwa katika kunywa na kustarehe, mkono ukiandika mene mene tekeli na peresi, na ufalme wake yeye akapata hukumu yake papo kwa hapo. Tunapoongelea njozi ya pili sura ya 7, hapa Danieli anatuletea njozi ya wanyama. Mnyama wa kwanza simba, mnyama wa pili dubu, mnyama wa tatu chui, mnyama wa nne wa kutisha asiyefanana na wanyama wengine. Lakini alimaanisha nini? Zilimaanisha falme zilizoinuka katika ulimwengu huu na zenye nguvu na zilizotawala kwa mabavu ulimwengu mzima. Na tunapotoka hapo unakwenda sura ile ya 8 ambapo unapata njozi ya tatu ya kitabu cha Danieli, sura ya 8. Na kukumbusha somo lililopita ili leo uweze kulipata vizuri. Hapo unapata njozi ya tatu na sura ya 8 kuna tofauti kidogo. Katika sura ya 8 unakuta hapa njozi ya Danieli anaonyeshwa akiwa mto Ulai.
Mto Ulai, kando ya mto Ulai anaonyeshwa njozi hii. Lakini hapa Danieli anaonyeshwa wanyama wawili. Mnyama wa kwanza mwanakondoo, mnyama wa pili beberu. Nini maana yake? Tafsiri yake ilikuwa ni vita baina ya mataifa mawili. Huyu kondoo mwenye pembe mbili ambaye ulikuwa ni ufalme wa Wamedi na Wajemi, ndio maana ya kondoo mwenye pembe mbili. Lakini kisha baadaye huyu mnyama mwanakondoo mwenye pembe mbili anaangushwa, anapigana na beberu, na kisha beberu anamwangusha huyu mwanakondoo mwenye pembe mbili, na huyu beberu alikuwa ni ufalme wa Uyunani uliokuwa ukiongozwa na kamanda Alexander Mkuu, mwenye nguvu, kijana aliyekuwa anakwenda kasi, mwenye jeshi la watu wachache tu 47 hivi elfu, lakini anaangamiza majeshi makubwa. Na ukitoka hapo unakwenda kitabu cha Danieli sura ya 10 na sura ya 11 na sura ya 12, na kitabu cha Danieli kinaisha. Na hapa unapata njozi ya nne. Njozi ya nne. Na hii njozi ya nne hapa Danieli anaboresha njozi zote zile ambazo zimetokea za kwanza. Na hapa tofauti yake ni kwamba Danieli anaoneshwa njozi hii, hayuko tena katika mto Ulai, bali yuko kando ya mto Hidekeli. Anaoneshwa njozi hii. Lakini nikupeleke sasa, nimekukumbusha kule tulikotoka, na ninatamani twende sasa kule ambako nilitaka. Leo ninataka tufahamu kuna maneno yamesemwa yalifungwa na watu wakasema, kama mnakumbuka siku ya kwanza tukasema kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kigumu kwa sababu vimefungwa. Na leo tunataka tuone yalifungwa yote ama ni baadhi yalifungwa, lakini wakati wa mwisho, pointi yetu kubwa katika somo hili la leo. Na tukianza na Danieli sura ya 2 mstari wa 28, hapa naomba watu wasome sasa. Watu wasome Danieli sura ya 2 mstari wa 28. Tunataka tutazame sasa maneno haya yalifungwa yote. Kwanza tuangalie, alafu kisha tuangalia pointi yetu ya pili ya wakati wa mwisho.
2:28 Danieli.
2:28 Danieli.
Lakini yuko Mungu mbinguni
Lakini sikiliza, lakini Danieli anaambiwa yuko Mungu mbinguni.
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza
Huyu anafunua siri, na yeye alimjulisha Nebukadneza
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
mambo yatakayokuwa siku za nini kanisa?
Siku za mwisho.
Siku za mwisho. Ndiyo ndoto yake na njozi za kichwa chake alizoziona, ndiyo kitandani pake.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako. Kitandani pake ni
Nimemaliza?
tumemaliza 28.
Asante, ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ni hii katika fungu hili la 28, 2:28. Anasema yuko Mungu wa mbinguni afunuaye mambo. Haleluya. Hata ibada ya leo yuko Mungu anataka atufunulie tuone yaliyofungwa ni yapi. Haleluya. Haleluya. Lakini yuko Mungu katikati ya ibada ya leo anataka tuambie muda wa mwisho ni lini ulianza. Haleluya. Danieli 8 mstari 17, alafu tusomee mstari wa 19, alafu utaluka utasomea mstari wa 23.
8:17.
8:17 ni Danieli. Tunajaribu kuangalia muda wa mwisho huu.
Basi alipokaribia mahali
Basi alipokaribia mahali, Danieli anasema kuna mtu alikaribia mahali aliposimama.
niliposimama, nami niliogopa.
Danieli akaogopa,
Alipokaribia nikaanguka kifudifudi.
kaanguka kifudifudi.
Lakini aliniambia, fahamu, ee mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho.
Yule akamwambia, fahamu ee mwanadamu, kwa maana maono hayo ni ya wakati wa mwisho.
Akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa
Ndiyo, tazama, nitakujulisha yatakayokuwapo wakati wa mwisho, yatakayokuwa wakati wa mwisho, wakati wa ghadhabu
wakati wa mwisho wa ghadhabu, wakati wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa.
wa mwisho ulioamriwa.
21.
Hapana, ishia tu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazama, bado kuna malaika hapo anazungumza na Danieli akimwambia, ninataka nikuoneshe yale yatakayokuwapo.
Wakati gani tumesema? Wakati wa mwisho. Maana katika njozi hizi zote nne yako ambayo ni historia tayari yalikwisha kutendeka, lakini yako ambayo yatakuwako wakati wa mwisho. Hata kama wangesoma vipi wasingeweza kuelewa, maana ni ya wakati wa mwisho. Tusome katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 14. Danieli 10 mstari wa 14 anasemaje?
Imeandikwa hivi: sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayokuwapata,
Sasa aha. Katika njozi hiyo hiyo malaika anamtokea tena anamwambia, nimekuja kukufahamisha
mambo ambayo yatakayowapata watu wako
mambo ambayo yatakayowapata watu wa Danieli katika siku za nini kanisa?
katika siku za mwisho. Siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Ndiyo maono hayo ni ya siku nyingi bado. Kuna mambo ambayo yalikuwa bado yamefungwa katika kipindi hicho, na Danieli anaambiwa haya yaacheni. Tutaona hapo mbele tunapoendelea, mpaka Mungu anasisitiza, anamwambia yafunge kwa namna gani, uyatie muhuri, kwa sababu si ya wakati huu, haya ni ya wakati wa mwisho yatakayowapata watu wako. Aha, safi. Basi tuendelee tuangalie katika ile sura ya 11. Aha, sura ya 11 katika njozi ya 4 29
11:29.
29 anasemaje?
Anasema hivi: kwa wakati ulioamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo yatakuwa kama yaliyokuwa
Ehe. Kwa wakati ulioamriwa atarudi. Ndiyo. Wakati wa mwisho. Ngoja kaka, ngoja kaka, ngoja. Wakati wa mwisho, kanisa sema wakati wa mwisho.
wakati wa mwisho.
Ndiyo, wakati wa mwisho
Mambo yatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza.
mambo yatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa nini?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Mstari wa 35 nisomee.
35.
Ndiyo.
Na baadhi yao wenye hekima wataanguka
Na baadhi yao wataanguka, yani hizo falme zote zitaanguka, ndiyo, kuwatakasa na kuwasafisha, ndiyo, hata wakati wa mwisho, kwa maana
ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao haujaja.
ni wakati ulioamriwa ambao haujaja. Sema wakati haujaja.
Wakati haujaja.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Danieli aliambiwa haya ni ya wakati wa nini jamani? Wa mwisho, wa mwisho. Hapa ni njozi ya nne ya Danieli akiwa kando ya mto Hidekeli. Danieli akiambiwa hayo, yeye kwa hamu yake na shauku yake alitamani ayajue. Sasa kuna watu wamewahi kusoma haya wakasema haya yamefungwa kabisa, hatutayajua mpaka Yesu arudi. Na leo tunataka tutanzue tanzu hiyo ya wakati wa mwisho. Ni lini? Bwana asifiwe. Ni wakati mpaka Yesu atakaporudi, ama Biblia imetuweka wazi huo wakati wa mwisho ni lini? Twende tusome kitabu cha Danieli 12. 12 Danieli na mstari wake wa 14. 14. Mungu anasisitiza bado hapa.
12 ina 13.
Anasisitiza. Danieli 12 mstari wa 4.
4 sawa.
Shehe vipi bwana?
Ulisema 14.
Nilisema 4, okay, 14 haya.
Mungu akubariki. Sura ya 12 aya ya 4.
Sura ndio.
Lakini wewe ee Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu
Lakini wewe Danieli, funga maneno haya, kitie muhuri kitabu hata wakati wa nini kanisa?
hata wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka.
Wengi watakwenda huku na huku, na maarifa yatafanyaje?
Yataongezeka.
Wakati gani kanisa?
Wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Aha, 9 naye anasemaje?
Aya ya 9 anatuambia hivi: akasema, enenda zako ee Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Danieli Akasema, nenda zako bwana Danieli, maana maneno hayo yamefungwa, ndiyo hata wakati wa nini kanisa?
Wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumeona maneno yamefungwa muhuri wakati wa mwisho. Hem, twende kidogo kitabu cha Ufunuo ambaye ni pacha wake Na kitabu cha Danieli. Ufunuo 1 mstari wa 3 anaanza anasemaje? Heri Ndio.
Ufunuo 1 aya 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno.
Heri asomaye. Sikiliza, sikiliza kidogo. Mnamsikia pacha wake anavyoanza? Yeye anaanza anasema heri.
Asomaye.
Heri asomaye, tuseme wote heri asomaye.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Tupe baba. Na sisi tuyasikiao maneno ya unabii huo na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana Wakati huu karibu. Unasikia hiyo lugha eh? Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nini? Na kwa hiyo hapa huyu mzee wa Ufunuo Yohana anafunua. Jamani, kufunua si tunajua msamiati rahisi? Funua kilichofunikwa, si ndio?
Ndio.
Anaanza kwa kufunua kwa kusema funueni sasa jamani yaliyomo humu ndani, maana wakati ndo huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu pacha wake Danieli anasema sasa tunafunua, hatufuniki tena. Haleluya.
Amen.
Anaendelea huyo pacha yake anasema katika Ufunuo 10 na mstari wa 6. 10:6 anasemaje?
10 aya 6. Akaapa kwa yeye aliye hai
Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele.
hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya.
Yeye aliyeziumba mbingu, anaapa kwake huyo, na vitu vilivyomo, na nchi, na vitu vilivyomo, na bahari. Ndiyo nini? Sikiliza, naomba hiyo tuichukue. Hapatakuwa na nini
Na wakati ya haya.
baada ya haya, hapana wakati mwingine. Haleluya.
Amen.
Ufunuo anafunua hapa, anasema hapana wakati mwingine. Ndio maana ameanza kwa kusema heri sasa asomaye na yeye aisikiaye maneno ya kitabu cha unabii huu na kuyashika, maana wakati ndio huu.
Amen.
Na anaapa malaika kwake, anamfunulia Yohana, anamwambia hapana wakati mwingine.
Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaulize swali, mmesikia hamjasikia? Pana wakati mwingine, hapana wakati mwingine?
Tumesikia.
Hapana wakati mwingine, lakini tutasafiri taratibu mpaka tufike.
Hapana wakati mwingine. Sawa.
22 mstari wa 10.
22 kitabu cha Ufunuo aya ya 10 imeandikwa maneno haya.
Mstari wa 10. Sasa tuko kwa pacha wake Ufunuo. Sikiliza maneno mazuri.
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Akamwambiaje? Naomba warudie kanisa, maana ndo somo letu leo. Anasemaje?
Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndio. Kanisa tuseme
Usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Ametupa na sababu.
sababu katupa.
Kwa maana wakati huo umekaribia.
Kwa maana wakati huo umefika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie hongera kwa kufika wakati huo. Wakati huo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tuna heri tuliofika wakati huo ambao Bwana amekaribia. Haleluya.
Amen.
Ndio anavyosema. Maana sasa hapa katika Ufunuo 12:4 alimwambia yatie muhuri. Lakini hapa Danieli anaambiwa sasa usiatie nini?
Usiatie muhuri.
Usiatie muhuri, kwa maana wakati ndio huu na hapana wakati mwingine. Sasa swali la msingi na dogo, wapendwa wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa ndiyo wakati wa mwisho, ikiwa ndio wakati wa thamani, wakati ambao anasema maneno hayajatiwa muhuri, yamefunuliwa, yamefunguliwa kwa ajili yetu, na anataka tuyashike, anataka tuyasome, na anataka wasikiao na wasomao wafanye hivyo, ni wakati wa kucheza. Hello? Jamani, mnisamehe kama nimewauzi kwa swali hilo. Ni wakati wa kucheza?
Hapana.
Ni wakati wa kucheza?
Hapana.
Ni wakati ambao tunatakiwa kuwa very serious. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa jamani? Wengine wananiambia sasa very serious ndio nini? Si ni serious hivyo hivyo, mbona mnaongeaga huko serious huko mtaani wazungu ni wengi.
Mtaani. Hata hapa tu tukitoka nje utasikia lesoni. Si Kiingereza hicho jamani. Na mimi na okota okota kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati ambao tunapaswa kuwa very serious, kwa sababu maneno yamekwisha kufunuliwa. Je, wakati wa mwisho ulianza lini sasa kama haya maneno yamefunguliwa? Niwaulize swali, au tuliposoma mpaka hapo tumeshapata? Hello? Wasafiri wenzangu, hello? Mpo hampo? Ni lini sasa ulianza? Tumeona hatujaona? Hapa hapa saa hizi unasikia kuna watu wanasema tumeona na kuna watu wanasema hatujaona.
Wengine hawajaona. Tuendelee kusoma.
Tuendelee kusoma, hatujaona.
Na
Isaya 34 mstari wake wa 16 anasemaje? Fungu letu kuu alitusomea mkuu wa huduma.
Isaya 34 aya ya 4.
Anasemaje? Anasemaje? 16.
34:16.
Ndiyo.
Tafuteni katika kitabu,
Tutafute katika kitabu.
kitabu cha Bwana mkasome.
Kitabu cha nani tumeambiwa?
Cha Bwana.
Kitabu cha nani tumeambiwa?
Cha Bwana.
Mama Ongeto, Bwana asifiwe. Kitabu cha nani?
Kitabu cha Bwana.
Tutafute katika kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Kanisa la Waadventista wa Sabato lina mpango mzuri wa kuwafanya watu watafute katika vitabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana limekuja na mkakati na mpango mzuri wa kusoma lesoni, kwa sababu ni kutafuta. Hello?
Yes.
Na nikasema hatutaishia hapo, hata watoto nao tutawaletea lesoni zao, nao watafute kumjua Bwana.
Amina.
Tafuteni. Bwana Yesu asifiwe. Tusipotafuta katika vitabu vya Bwana, katika kitabu cha Bwana, tutapotea, hatutapotea?
Tapotea.
Rafiki zangu ambasada hao nawapenda kuwasikiliza nyimbo zao. Wakaimba wimbo wao mmoja wa Kilugha, wanasema yangula ukole yinyi ebirimo bikuru nyonyonyo urese kulabula akatondo afe ayagala. Wakasema, unajua kinafanana fanana Kilugha chetu, ndio maana niliyaelewa. Yaani anakwambia njoo haraka tuyachunguze yaliyomo humu, kwa sababu usipoyachunguza utakufa. Tutafute katika kitabu cha nani?
Kitabu cha Bwana.
Cha Bwana. Tutafute katika kitabu cha Bwana. Na hata hivyo tunakwenda kutafuta katika kitabu cha Bwana. Hebu tusome pia kitabu cha Isaya 42 mstari wa 8 hadi wa 9. Isaya 42 mstari wa 8 hadi wa 9 anasemaje?
42 aya 8 na ya 9.
42 aya ya 8 hadi ya 9 anasema,
Mimi ni Bwana.
mimi ni Bwana. Sikia Bwana anavyojitangaza. Yeye ni nani?
Mimi ni Bwana.
Kanisa, yeye ni nani?
Yeye ni Bwana.
Yeye ni Bwana,
Ndilo jina langu.
ndilo jina lake,
Na utukufu wangu sitampa mwingine.
na utukufu wake atampa mtu?
Hapana.
Hatampa mtu, hatampa mtu mwingine, wala hatampa sanamu sifa zake.
Hatampa mtu mwingine. Wala sanamu sifa zako. Aya 9.
Ya 9, ndiyo mambo ya kwanza yamekwisha kuwa, naye anayahubiri mapya kabla hayajatokea.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake.
Anatupasha habari. Haleluya!
Amen.
Yesu anatuambia atakuja, anatupasha habari, anatuhubiri kabla hayajatokea, lakini anayahubiri pia hata yaliyotokea. Hello?
Yes.
Kwani zile falme za Babeli, Wamedi na Wajemi, Uyunani na Rumi, ile mnyama wa kutisha na yule mpembe ndogo iliyojichomoza kwenye mnyama huyu wa nne, hazijapita? Hazijapita, zimepita. Anatupasha habari ya mambo yaliyokwisha kutokea, lakini anatuhubiria leo habari za mambo mapya yajayo kabla hayajatokea.
Amen.
Tunatakiwa kuwa very serious kwa sababu tuko wakati wenyewe. Katika njozi zile zote nne, mambo ambayo yametokea tayari yanaitwa Historia iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yajayo anatuambia, ninawahubiria kabla hayajafanyaje? Hayajatokea. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja tuzungumze kitu. Hivi mnajua walihubiriwa hivi hivi wenzetu katika zama za Nuhu. Wakahubiriwa haya haya hivi, wakahubiriwa wakafundishwa kwamba Bwana atakuja na Bwana atatokea, mvua itanyesha na mvua itaangamiza. Wakasikia kwa masikio yao ya kibinadamu na wakajenga safina, lakini wengine baadaye hawakuingia katika safina. Niulize swali, imani yako kadiri jinsi inavyokushuhudia, mvua ilinyesha haikunyesha? Watu waliangamia hawakuangamia? Maonyo yalikuwepo hayakuwepo? Leo yapo hayapo? Bwana Yesu asifiwe. Na mkalili mhubiri mmoja mwaka jana akihubiri somo akitumia kisa cha Titanic, akisema Titanic iliyokuwa meli kubwa kabisa iliyokuwa imejengwa yenye kubeba watu 2000 na kitu, akatuambia Titanic hiyo ilidumu siku ngapi? Siku nne. Siku nne tu ikiwa imeingia kwenye maji. Lakini nakumbuka kisa chake kwa sababu ya mambo haya. Akasema Titanic kuzama kwake ni kwa sababu iligonga jiwe au mwamba mkubwa. Lakini kwa nini? Anasema ni kwa sababu ya yaliyokuwa yanaendelea katika meli ya Titanic, ambao ulikuwa burudani na mziki na maisha ya starehe, ambayo yalisababisha marubani wateule kabisa waliokuwa wanaendesha matajiri kuzamisha meli, kugongesha meli katika mwamba. Lakini namkariri huyu mhubiri akisema walikuwa wamepewa maonyo yasiyopungua 6. Bwana asifiwe. Na yale maonyo yote waliyapuuzia, na Titanic ilizama, ambayo ilisemekana hapo kwanza kwamba haiwezi kuzama, lakini tukiwa tumeambiwa pia kwamba kwenye hicho kisa yuko mpuzi mmoja aliyesema hata Mungu hawezi kufanyaje. Wewe ni mpuzi. Bwana Yesu asifiwe. Titanic hii tazama haitazama? Yesu anarudi harudi? Yesu anarudi wapendwa. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Je, ni ndoa yako ndiyo itakayokufanya usimlaki mawinguni? Ni ndoa. Kwa sababu ndoa nyingi ni vichomi. Je, ni kazi? Ni kazi yako. Umekosa kazi, umekosa ajira, sasa umeamua kufanya ajira nyingine uliyojipatia isiyo halali. Umeamua kuwa mwizi. Umeamua kujiuza. Ni nini? Wewe Titanic yako ni nini? Lakini Titanic hii ambayo ilichukuliwa katika picha ya dunia itazama. Itazama. Ni watoto. Ni nini kinachokufanya wewe leo usimwabudu Bwana katika roho na kweli? Kwa sababu katika saa hizi inasema katika kitabu cha Yohana 4:24 anasema Mungu anasema wakati umefika waabuduo waabudu katika kweli na roho, si ndio? Waabudu halisi waabudu katika kweli na roho, si ndio? Sasa kama imefika wakati huo, ndio wakati huu neno linatuambia usiatie muhuri, maana wakati ndio huu. Alafu sisi bado hatuabudu, maana Mungu anawatafuta tu wale wanaoabudu katika roho na kweli. Hao ndio anaowatafuta ambao wataingia Titanic ya mbinguni isiyozama. Sasa sisi nakuaje tena tunacheza na muda ambao tumeambiwa usiatie muhuri, maana wakati ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Njozi hizo zote nne zimetuleta karibu sana na kuona namna jinsi ambavyo tunaweza tukagundua wakati wa mwisho. Na katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 12 kuna maneno hapa anatuambia. Danieli 11. Tusome hapa.
11 aya ya kwanza.
Aya
Hem, tusomee tu aya ya 12 kwanza.
12.
Anasemaje?
Aya ya 12 kitabu cha Danieli sura ya 11 imeandikwa hivi: atakapokwisha kuchukua lile jeshi, moyo wake utatukuzwa, naye atawaangusha makumi elfu, lakini hataongezewa nguvu.
Ndiyo. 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 Hataongezewa nguvu. Hapo tunaambiwa huyo pembe ndogo ambaye yeye atakwisha kuangusha. Tunatafuta, kumbuka, tunatafuta wakati wa mwisho ni lini, na huwezi kupata wakati wa mwisho bila kuzungumza matokeo ama matukio aliyoyasababisha pembe ndogo. Soma 11 mstari wa kwanza mpaka, hapana, hapa tusisome, ni refu sana, nitakuelezea. 11, sura ya 11 Danieli mstari wa kwanza mpaka wa 39.